Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, Watanzania bana, kupitia mitandao ya kijamii wamekuja kucomment kupitia video ambayo inaonekana kusambaa kwa kasi sana kupitia mitandao ya kijamii ikimuonesha msanii Zuchu akiwa na familia ya mpenzi wake Diamond Platnumz, huku wengi wakimpongeza Zuchu na kudai kwamba ni moja ya mwanamke ambaye anaonekana na upendo sana kwa watoto wa mpenzi wake. Namzungumzia Tiffah, lakini pia na Nillan, lakini pia na ndugu wa upande wa msanii Diamond Platnumz. Wameonekana wakiwa katika IC wakiwa wanaelekea maeneo fulani vya Bata, Zuchu akiwa na familia yake hiyo hapo, ambapo mara kwa mara bwana Zuchu alikuwa akihojiwa kuhusiana na ni lini atakuwa tayari kupata mtoto na msanii Diamond Platnumz. Yeye alikuwa akijibu kwamba tayari ana mtoto kwa sababu wale watoto wa msanii Diamond Platnumz ni watoto wake, lakini anaishi nao fresh kabisa, wanaishi vizuri kabisa, wanamuita mama. Yo, Zuchu kwa upande wake yeye anaona kabisa ni kama vile ana watoto na msanii Diamond Platnumz. Lakini kumekuwa na maneno sana, maneno mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kupitia mitandao ya kijamii, ambapo wengi wakitafsiri kwamba kwa upande wa mama yake ama wazazi wa Diamond Platnumz hawahitaji kabisa kuyaona mahusiano kati ya msanii Diamond Platnumz na Zuchu. Wengi wakitafsiri kwamba Zuchu bwana anaonekana kwamba wamebatiza jina la King'ang'a, yani anang'ang'ania sehemu ambayo hatakiwi na upande wa wakwe. Nazungumzia upande wa Mama Dangote, dada zake Diamond Platnumz, mtu kama Esma Platnumz na watu wengine kama wapo. Lakini wengi wakaenda mbali zaidi na kudai kwamba Juma Lokole sasa hivi tunafahamu ana mtafaruku ama wanabifu na msanii Zuchu. Wengi wakitafsiri kwamba inawezekana bwana Juma Lokole amepangwa kwa upande wa wakwe, yani ndugu wa msanii Diamond Platnumz, aweze kutibwana tu na Zuchu kwa lengo tu la kumtaka Zuchu a give up mahusiano na msanii Diamond Platnumz, kitu ambacho kinaonekana ni kama vile kinagonga mwamba, kwa sababu Zuchu anaonekana kabisa kuwa happy na Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz naye anaonekana kuwa na furaha sana anapokuwa na msanii Zuchu. Ozo kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia. Lakini kwa video hii hapa ambayo inaonekana kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii, wengi wanatafsiri kwamba kwa Diamond kuondoka kwa Zuchu ni kipengele, kwa sababu yametabiriwa mengi sana. Wengi walitabiri kwamba ni moja kati ya mahusiano ambayo hayataenda mbali kutokana na nature ya msanii Diamond Platnumz, mtu ambaye anafahamika katika ule upande wa usaliti, yani ni mtu ambaye hawezi kutulia na mwanamke mmoja. Lakini since day one Diamond Platnumz yupo katika mahusiano na msanii Zuchu, ni kama vile hatua zinazidi kusonga na yale ambayo aliweza kutabiriwa na watu wengi ni kama vile yanapotea mdogo mdogo hivi kutokana na jamaa wanazidi kutoboa miaka na miaka, na wengi wakitafsiri kwamba inawezekana bwana last woman kwa upande wa Diamond Platnumz akawa ni Zuchu, na Zuchu akapata bahati ya kuvalishwa pete na msanii Diamond Platnumz. Also back in the days wengi walitabiri kumuona Diamond akiwa katika mahusiano na Wema, lakini kila kitu kikaenda tofauti na yale matarajio ya wengi. Lakini kwa upande wa Zuchu no doubt wengi wanatafsiri kwamba bana inawezekana bwana hapa coordination zao zimeendana na Diamond Platnumz huyu kando mwanamke wake wa ndoto wake Ozo amepita na wanawake wengi sana kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So Zuchu anaonekana ni moja kati ya mwanamke ambaye anapigwa vita sana na watu mbalimbali, si tu familia ya Diamond Platnumz, lakini hata wale watu wa nje, watu ambao tunafahamu katika mitandao ya kijamii, wengi wamekuwa wakimpiga vita sana Zuchu, mahusiano yake na Diamond Platnumz. Lakini still bana, mahusiano yanazidi kusurvive. Ozo kwamba Zuchu amekuwa ni moja ya mtu ambaye amekuwa akipigwa vita sana kupitia mitandao ya kijamii. Utakumbuka Mange Kimambi ni moja ya mtu ambaye amekuwa akiyapiga vita sana mahusiano kati ya Zuchu lakini pia na Diamond Platnumz. Lakini ukiachilia mbali Mange Kimambi, kuna watu kama kina Mwijaku, ni moja ya watu ambao wamekuwa wakitabiri mabaya kuhusiana na mahusiano ya msanii Diamond Platnumz. Zile peji za udaku nazo zilikuwa zipo nyuma kutabiri mabaya kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz lakini pia na Zuchu. Lakini ni kama vile amegonga mwamba, utaona story wameachana, lakini kesho na kesho kutwa wamerudiana. Yani imekuwa ni hivyo tu, mahusiano fulani hivi ambayo yamekuwa na mbilinge mbilinge mitandaoni, lakini ndo anaoenda hivi, sisi tunaelewana. Bana, hii ni moja story kubwa ambayo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Nikasema sio mbaya, ni share na wewe real quick kupitia Gangana Infoz Channel ili uweze kufahamu bana ni yapi ambayo yanaendelea kuzungumzwa kupitia mitandao ya kijamii.